لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kusimamisha darsa hii kwa sababu ya utla ya Ramadhani na kwa sababu fulani tumechelewa kulifungua, lakini ala kulli hal hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki tukaweza leo kulifungua tukiwa twaendelea na tafsiri ya Suratul Rahman. Tulisikilia aya 25 na leo tutarajiwa tuande aya ya 26 mpaka pale tutakapokuwafikiwa kuimaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 26 atuambia kullu man alaiha fan, kila kiliyoko yuu lake au kila aliyoko yuu lake atatoweka au kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, itabaki dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye utisho na utukufu. Mbele ya aya hizi mbili, kabla ya kutaka kuzielewa yaliyomo ndani kuhusu masala ya fana na kubaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala linalojitokeza ni namna gani utazioanisha aya hizi na aya zilizotangulia, kwa sababu lau twakumbuka na lau twairudia Suratul Rahman kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya 25, tutapata kwamba aya zote zilikuwa katika mfululizo wa kuziwanga na kuzieleza neema tofauti mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowaneemesha wanadamu na majini. Na ikawa Mwenyezi Mungu kila baada ya kutaya neema awakumbusha wanadamu na majini na kuwauliza kwa ndia ya kutaajabu kwamba ni kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi mukanushe neema kama hizi. Fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kwa mara kwa mara kwa kaririwa suala hili. Sasa ikiwa siyaq, msuko wa aya na msuko wa sura ni siyaqi ya neema, itakuwaje kufa na kutoweka ingiane na mazungumzo haya? Je, huku kufa pia ni neema? Je, hii fana anayoizungumza Mwenyezi Mungu kwamba kila kiliyoko juu lake kitatoweka, huku kutoweka ni katika sampuli ya neema zinazostahiki kuhesabiwa katika mfululizo wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni vipi? Bila shaka ni kwamba kwa mato yetu mafupi na kwa fikra za haraka kwamba kila mmoja atakuwa akanusha Hakuna neema ya mauti. Kwa hivyo haiowani kutajwa mauti mahala kama hapa. Lakini twaweza kukubali au kutoa majibu mawili. Jawabu la kwanza ni kuthibitisha kwamba kifo ni neema na kukieleza namna gani kifo chaweza kuwa ni neema. Kwa hivyo itakuwa msururu wa aya hauyapotoka. Ni vipi kufa ni neema, au ni vipi fanaa, kutoweka, kutakuwa ni neema? Sisi kama Waislamu, kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu, twastahiki kuyaangalia mauti kwa namna yanavyotakikana yaangaliwe na imani zetu. Mwanadamu kufa haimaanishi ni kutoweka kwa maana tunayoifikiria sisi. Mwanadamu kufa haimaanishi ni kumalizika kwa maana tunavyofikiria sisi. Kufa katika fikra ya Kiislamu na katika itikadi ya Kiislamu ni intiqal, ni kuondoka kutoka kwenye steji ya maisha aina fulani na kuingia katika steji ya maisha aina nyingine. Kama vile kijana aliyoko matumboni kwa mamake tangu itukuliwe mimba yake mpaka atimu miezi 9, uko katika sampuli ya maisha. Kijana ule kunapoadia kuzawa, akawa ataondoka katika maisha ya matumboni wanaoita alamul arham, atakuya katika maisha ya duniani, yani alamu ad-dunya. Ni sampuli ya kufa kwa maana ya Kiislamu, kwa sababu huwa yeye afanya intiqal, yantaqilu min alamin ila alamin akhar, agura aondoka kutoka kwenye steji ya maisha aingia kwenye steji maisha mengine yenye kanuni tofauti na maisha yalokuweko. Hivi hivi takriban, ingawa kwa tofautiana, sitaki tukue mfano 100%. Mtu anapokufa huwa aondoka katika ulimwengu wa dunia na akimbilia kwenda katika ulimwengu wa akhira. Ulimwengu wa akhira kwa mujibu wa neema Mwenyezi Mungu alizowapangia waumini ziliyoko akhira. Hata kama tutaanza katika maisha ya kaburi, kwa sababu waweza kunambia mtu akifa haendi moja kwa moja peponi wala motoni, lakini sisi tuamini kuna ulimwengu wa barzakh, alamul barzakh, kama anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imma rawdhatun min riyadhil janna wa imma hufratun min hufarin nar, ima ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa hivyo ndani ya maisha ya kaburi yanayoitwa maisha ya kaburi ni sampuli ya pepo au sampuli ya moto, kwa mujibu wa mwanadamu anayekufa ni aina gani. Kwa hivyo tunavyoziangalia neema za dunia, tukarudi tukaziangalia na neema za ulimwengu wa ma baada dunia, waqian, lau mwanadamu ana certificate, ana hakika kwamba hoko endako endao wapi, sidhani kama kuna mtu angelitaka kubakia katika dunia kwa dakika moja. Raha ziliyoko katika alamul akhira, starehe ziliyoko katika alamul akhira hazikupi nafasi utamani kuishi maisha haya ya duniani, isipokuwa tu mwanadamu hana hakika endao wapi. Bas, na kwa sababu sisi twayacha mauti, ile hofu tulionayo ya mauti Ni kwa sababu hatuna hakika ya pale twendapo. Ndipo utamwona Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika dua wa Abil Hamzati Thamali akimwambia Mwenyezi Mungu, wa ahbib ilayya liqaaka, e Mola, nifanye nipende kukutana na wewe. Ni nini maana ya nipende kukutana na wewe? Yani niwe nina hamu na shauku ya kufa nitoke katika maisha haya, kwa sababu huko nendako kuna raha zaidi. Lakini vipi utapenda ikiwa wayua kule wendako? Ndio ule mwenye kuimba mmoja wa Kiswahili akanena, dunia haiketiki inamiwa hukutoma, na akhira hakwendeki. Ni huko huku ni shida, lakini na huko twendako hatujui kuko namna gani. Dunia haiketiki inamiwa hukutoma, na akhira hakwendeki, sharti kwa amali njema. Sasa lau tuna sharti kama hii tutakwenda. Kwa hivyo ikiwa mtu ni katika wema na kule endapo andao kupata neema, basi kufa itakuwa ni neema na ni kupumzishia mateso ya dunia. Kwa mtazamo huu itakuwa kuyaunganisha mauti na neema za Mwenyezi Mungu yayafanya mauti pia nayo yawe ni katika sampuli za neema. Lakini kwa kina nani? Kwa wale ambao wana hakika baada ya kufa wendao kustarehe, kwa sababu wao watoka kwenye dhiki wendao kwenye raha. Hata kama hapa jumla ya neema zote Mwenyezi Mungu alizozitaya za duniani hazifanani. Na hapa ndipo tutaifahamu ile hadithi ya Bwana Mtume, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu. Kwa maana akiipima maisha ya dunia, akiyapima na raha za dunia zikilinganishwa na maisha ya akhira na raha za akhira, basi dunia yastahiki kuwa jela kwa mtu atakayekuishi akhira. Hii ni tafsiri ya kwanza au jawabu ya kwanza ya kukuonesha kullu man alaiha fan yaungana vipi na neema zilizopita nyuma, kwamba Mwenyezi Mungu anambia hizi ni za duniani na zinazowangoja akhira ni nyingi kupitia neema ya mauti. Lakini yataka kuielewa fanaa ni aina gani. Jawabu ya pili ni kukubali kwamba mauti si neema. Ikiwa mauti si neema, kwa nini yaingizwe katika msururu huu wa kuzungumzwa neema? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kukwambia neema zote hizi nilizokuangia, toka Arrahmanu khalaqal insana, akateremsha Qur'ani, akampa taalimi ya bayan, akaumba mwezi na jua, akaumba bahari, akampa miti, mimea, matunda, kila sampuli za neema. Mwenyezi Mungu atuambia neema hizi ni kisu ambacho kina makali kuwili. Waarabu wakwambia ni silahun dhu haddain, yakata huku na huku. Kwa upande fulani ni neema za mstarehesha mwanadamu, za mhudumikia maisha yake. Kwa upande huo huo akiziona na akizitumia zampeka kwa Mola wake. Haya ni makali ya kwanza. Lakini upande mwingine zina na hatari ya kukufanya ughurike. Neema zinapokuzunguka mwanadamu, huenda akateleza mwanadamu akajisahau. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu akatakabar. Baada ya kuwa na shukran akawa na ghurur. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Pakati anapoona neema, afya, ala, avaa, atembea, alitakalo afanya, huja akaona kwamba hakuna lolote, mimi naweza kufanya nitakalo. Sasa Mwenyezi Mungu katika kukueleza neema hizi ameitia hii aya, tunaweza kuiita ni jumlatun mu'taridha, ni kitu kimepatikwa tu, hakina uhusiano na msururu huu, bas kwa lengo la tanbihi, kukutanabahisha ili usianguke katika ghafla, Ili usiingie katika israf wakati unapozungukwa na neema. Kawa watu wataingia kwenye israf, watapotea. Kumbuka kuna na mauti, hadimu ladhat kama wanavyoyaita, yatakuya kukuvundia raha zote hizi pindi atakapokusimama mauti. Starehe zote za duniani, neema zote hizi haziwezi kukuhudumikia chochote. Ya Rabbi, Rabbi nafusi. Na hapa ndipo inapokuja fikra ya dhikrul maut ambayo imeelezwa sana katika Uislamu, istihdhar halatil maut. Saa zote mwanadamu awe ataihudhurisha fikra ya mauti katika akili yake, kwa sababu huwa ni kama sampuli ya breki kwa nafsi, kwamba taratibu, raha zisikutawali, neema zisikupoteze. Kumbuka kwamba kuna mahali twenda na tunapokwenda kwa hitajika yapi. Kwa hiyo hubaki mwanadamu uko katika hali ya kuweza kujicontrol, asitoke kwenye zipimo na asije akashikamana na hii dunia, kwa sababu hakuna hatari, hakuna madhambi maovu au hakuna msingi unaosababisha madhambi kama hubu dunia. Kati inapomezwa mbegu ya hubu dunia, kukumbatia ulimwengu, ndipo kunaposababisha mambo mingi sana. Sasa mauti ya kueleza kwamba usipende kitu ambacho hakidumu, kama ule mshairi wa jahilia, ingawa Bwana Mtumi shairi lake alilikubali nusu nusu akalikataa. Anena ala kullu shay'in ma khala Allaha batilun wa kullu na'imin la muhalata zailu. Anena kila kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kullu shay'in ma khala Allaha batilun, kitabatilika, ndio kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Ala kullu shay'in ma khala Allaha batilun. Mwenyezi Mungu akanena, Mtume akasema sadaqa, amenena kweli katika maneno haya, kila kitu kitatoweka. Kisha kipande cha pili cha shairi lake akanena wa kullu na'imin la muhalata zailu, na kila neema hakuna budi itaondoka. Mtume akasema si neema zote. Amenena kweli maneno yake, lakini yataka taqyid, illa ni'matul akhira, isipokuwa neema ya akhira haitoweki, ni khalidina fiha. Kwa hivyo mauti yakija kikusimamia ya kuonesha kwamba neema hizi za dunia hazidumu, kuna siku zitatuata. Kwa msingi wa jawabu hizi mbili tutaweza kuunganisha aya za nyuma zinazozungumza neema na vipi kumeingizwa masala ya mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kullu man alaiha fan. Sasa hapa tuna man, kullu man, kisha tuna na alaiha, tuna na dhamir. Katika lugha ya Kiarabu mara nyingi ikitumika man huwa yakusudiwa zitu zenye akili, ikitumika ma kwa ingia zitu zisokuwa na akili. Kwa maana kullu man alaiha, kila aliyoko yulake kila man. Lakini lau ilinenwa kullu ma alaiha, ni kila kiliyoko yulake. Sasa wanazuoni wanena man hapa imekusudiwa ni mwanadamu na jini, sababu mazungumzo ya Suratul Rahman yote yazungumza na nani? Na al-insu wal-jan. Na tutaiona dhamiri ya kariri saa zote, fabi ayi alai rabbikuma, antuma wawili, athaqalan, sanafrughu lakum ayuha athaqalan. Athaqalan ni aljinnu wal-ins, ni mwanadamu na jini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema kullu man, yakusudiwa ni majini na wanadamu. Alaiha, Dhamiri ya alaiha, yani kullu man ala al-ardhi, kila aliyoko yula ardhi atatoweka. Suala, kwani zitakazokutoweka ni hizi ziwili tu peke yake siku ya Kiyama? Sisi kwa mujibu wa imani tulionayo na tukitukua aya nyingine ni kwamba ulimwengu wote utafanya nini? Utapotea. Kullu shay'in halikun illa wajha. Aya nyingine tuambia kullu shay'in, kila kitu. Mbona hapo wazungumzwa hao wawili? Kwa sababu pamoja na kwamba hawa wawili na wengineo watatoweka, bila shaka miti itatoweka, wanyama watatoweka, majabali, yani nidhamul kaun, ulimwengu mzima huu utavundika, utajengwa upya. Lakini mabadiliko haya yatakayokupatikana pindi kutakapokuvundwa ulimwengu kwa maana ya kiyama na kuwetwa ulimwengu mpya kwa maana ya akhira, mabadiliko haya yatamuathiri nani? Ni nani anayoathirika na mabadiliko haya? Ni majiwe? Majiwe ukivundwa usivundwe, ukietwa mwingine, hawana hisabu, hayana hisabu majiwe, hayana masala. Siambie jiwe wewe utakufa kisha utafufuliwa utakwenda kutiwa peponi. Alqadhiya la taani, haimuhusu. Miti haiwahusu, wanyama haiwahusu. Wanaohusika na mabadiliko haya na yanaowaathiri ima ijaban au salban, ima yatawaathiri vizuri au kwa upande wa ubaya, ni mwanadamu na jini, kwa sababu hao wawili ndio mukallafin, ndio ambao wana taklif za sharia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio ambao wana hisabu, ndio ambao watakuwa na iqabu na thawabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Rahman azungumza na watu hawa wawili ambao wahusika na neema hizi, wahusika na mabadiliko, wahusika na kufa na kufufuliwa na pepo na moto. Si kwa maana zingine hazitotoweka, zitatoweka, lakini kutoweka kule hakuna athari yoyote kwa zile zitu zingine. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Takai kubaki, neno wajhi ni uso. Sitaki kuingia kwenye imada, itakuwa ndefu, lakini katika aqaid, kwa wale wamesoma aqaid, utakuta masala yakija kuzungumza sifa za Mwenyezi Mungu kama tutakapokuja kuziona hapa sasa yao Mwenyezi Mungu akizizungumza katika hii aya, wakati kukizungumzwa Mwenyezi Mungu na sifa zake, imezoweka kwa wanazuoni kuzigawanya sifa za Mwenyezi Mungu zigawanyo ziwili. Kuna sifa waziita sifatun thubutia, kuna na sifa waziita sifatun salbia. Wakusudia sifa za kwanza, yani thubutia, ni kila sifa ambayo astahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu, yani astahiki awe nayo, kama elimu, uwezo, uhai, hikma na mfano wa hizo. Hizi ni lazima sifa hizi zithibitishwe kwa Mwenyezi Mungu. Wakizungumza sifatun salbia, wamaanisha sifa ambazo Mwenyezi Mungu hastahiki kuwa nazo, hastahiki kusifiwa kwa sifa hizo. Kwa hivyo zatakikana zifanyiwe salbi, yani zikanushwe kwa Mwenyezi Mungu. Mfano, wanena Mwenyezi Mungu hana mshirika, kwa sababu sifa ya kuwa na mshirika haistahiki kwa Mwenyezi Mungu. Mfano, Mwenyezi Mungu hana mwili, Mwenyezi Mungu haemewi, hashindwi na mambo, al-ajiz. Hizi zote zaingia katika msururu wa sifatun salbia. Hizi ni zawanyo maarufu katika ilmu al-aqaid.
Kisha wanazuoni wamekuwa wamepatika chawanyo kingine cha tatu, ingawa kwa mustawa wa masomo ya chini mara nyingi hiki hakielezwi. Kuna sifa wanazuoni waziamkua as-sifatul khabariya. As-sifatul khabariya zimeitwa sifat khabaria kwa sababu sifa hizi ni tofauti na sifa zile za kwanza kwa zawanyo zote ziwili. Zile sifa za kwanza sawa sawa tunazomsifu nazo Mungu au tunazozikanusha kuwa hafai kusifika nazo Mwenyezi Mungu, zote akili yetu yatufahamisha mambo yale, haitaki kuteremshwa aya wala kuwetwa hadithi ili kukinaishe wewe kwamba Mwenyezi Mungu unayemwabudu lazima awe muyuzi. Akili yako ya kwambia ni lazima awe muyuzi, na kama si muyuzi huyo si Mungu, hufai kumwabudu. Akili yako ya kuthibitishia sifa hiyo. Hizi sifa zinazoitwa khabaria ni sifa ambazo akhbara biha alquranu au sunna. Tumepewa habari na Qur'ani na sifa hizi, tumepewa habari na hadithi. Lau si Qur'ani na hadithi, sisi hatungezitaja sifa hizi wala hatungeziona. Hiyo ni nukta ya kwanza, ndio zikaitwa sifatun khabaria. Kisha tatizo kubwa ya sifa hizi, dhahiri yake, tafsiri yake ya kilugha, ukitaka kuzifasiri zagongana na imani ya kiakili kuhusu Mungu. Zote sifa hizi ambazo zaitwa khabaria, lau wazifasiri kwa mujibu wa matamshi ya lugha, hazikubaliani na itikadi inaobuniwa na akili kuhusu Mungu. Na hizi ni kama sifa zinazosema Mungu ana mkono, wajhi, yadullahi fauqa aidihim, mkono wa Mungu uko yula mikono yao. Ama kama hii aya, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu, tabakia uso. Uso sisi tunaofahamu ni kiungo ambacho anacho mwanadamu fulani, ama guu, ama maneno mengine mengi sitaki kuzihesabu, lengo langu ni kutoa tu tanbihi. Sifa hizi zimewagawanya Waislamu kiasi kikubwa katika kuzifasiri. Kuna baadhi ya wanazuoni wanena tutazifasiri vile zilivyo, na hawa ni maslaki ya ahlul hadith ambao leo waendelezwa na salafiyina, tunaowankuliwa mawahabi. Hizi ni fikra za kutoka wakati wa ahlul hadith. Una guu una guu, una mkono una mkono. Zaidi ya hapo hatuneni liko vipi. Wengine wakanena tutanena anao Mungu, ana yadun walakin laysat kayadina, ana mkono lakini si kama mkono wetu, ana uso lakini si kama uso wetu. Uko vipi hatuyui. Imam Malik ana maneno yake maarufu katika kuifasiri katika sifatul khabaria, moja ni ile ala al-arshi stawa, ala al-arshi stawa. Arshi kilugha ni kiti, na istiwa katika lugha ya Kiarabu ni kukaa ukatulia kwenye kiti. Sasa ukiifasiri kilugha hii aya ni kwamba Mwenyezi Mungu amekaa ametulia kwenye nini? Kwenye kiti. Utaiona ni sifa haikubaliani, sababu alokaa kwenye kiti kuna lawazim, ana mwili. Kama hadithi, kama tanbihi tusitaki kutoka kwenye mada, ipokea Tabari, kama nimesahau iko mahala gani hadithi hii, pengine iko kwenye hii ala al-arshi stawa. Ukirudi katika tafsiru Tabari anena ameya, waliyadhu billahi min dhalika, anena kiasi huku kumezidi kama futi 6 sijui, na huku kumetoka, yani imetawanyika, yani kumetoka huku kama futi 6. Wal arshu ya inu anina, na kile kiti hupiga zitunu. Yani siwahi kusikia mbao imeemewa yao upanga kuvundika, utasikia kaka kaka, unataka kufanya nini? Kuvundika. Anena wal arshu ya inu anina, Yapija zitunu, yani kama jamaa amezoangata mzigo umemwemea. Hii katika hadithi zinazotaka kutuonesha hizi hadithi, hizi aya hufasiriwa hivi. Au mfano unaenda katika Sahih Bukhari au ni Sahih Muslim katika masala yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi, siku kutakao kufunguliwa miundi na wakaambiwa wafanye nini? Wasujudu, waitwe wasujudu, hawatoweza. Sasa katika Sahih Bukhari ile asema kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kutia watu motoni watia, atauliza moto, halimtalati, umea? Fataqulu hal min mazid, utamjibu uombe Mungu, kwani kuna nyongeza? Kama pale nikwambia umeshiba, ukaniambia kwani kiko tena? Yani ni maana nafasi bado ifanye nini? Iko, kama kiko kiete. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atauliza moto, halimtalati, umeaa? Moto utamwambia hal min mazid, takuwa hakuna tena wakuingia. Hadithi yasema fayakshifu Allahu an saqihi, Mwenyezi Mungu afungue muundi wake, alitunde guu lake, alitie ndani ya Jahannam. Fataqulu naru qattu qattu, maana kunene sasa chapa tele sasa, bas bwana, kilichobakia sasa kiangalie mahali, tumbo halingii tena kitu. Hadithi kama hizi ziko zatuonesha mwelekeo wa watu wa kuzifasiri hizi sifatun khabaria. Isitoshe, ukirudi tena katika zitabu za hadithi, nataka kuwapa ile sura ya mambo yalivyo. Ukirudi tena katika zitabu za hadithi utakwenda kukuta masala ya kuonekana Mungu akhira, kwamba waumini Mwenyezi Mungu atawaendea katika janna, awaambie mumetosheka na neema, wamwambie wallahi tumetosheka. Mungu awaambie mimi nitakuwapa ziada. Hata ile aya ya ziada wao huifasiri kwa maana ni kumuona Mungu ajidhihirishe. Watu wamuulize au waumini wamuulize, ndiye wewe? Kwa sababu mtu ulomuona mara nyingi ndio utanena huyu ndiye, hata kumuona yeo pengine siye. Yani muna alama gani ya kuthibitisha ni yeye? Mwenyezi Mungu awaambie muna hakika ndiye mimi? Wamwambia sisi alama tulionayo, fayaquluna asaq asaq asaq, wanene muundi muundi muundi, kwa sababu una alama ya moto. Fayakshifu an saqi, awafungulie wanene ndiye, wote waende sujudu. Sasa hizi ni katika hizo yauma yukshafu an saq. Taban yauma yukshafu an saq, sitaki kutoka kwenye mada, haina alaka kamwe hii aya na masala ya Mungu kufungua muundo. Yauma yukshafu an saq ni kinaya. Hata sisi Waswahili tunao baadhi ya mifano. Bali utasikia mtu utasoma namba, sawa? Maana yake ni nini? Ha? Siyasikia. Yani vile nitakavyokutoka utoniona, yani nitakuatia namba. Si gari zikipitana uambiwa soma namba. Ni kinaya ya nini? Ya kwenda mbio. Leo sisi tukitaka kwenda mbio tuvaa makandu, miundo itakuwa wazi yote. Lazima kila mtu ateke nguo, ndio leo tuambiwa huvuka mai. Ni kwa maana upate nafasi ya kufanya nini? Ni hali ya hofu, hali ya kibabaiko inapompata mwanadamu, hutunda nguo akazipandisha akaenda mbio, hatambui endapo. Sasa Mwenyezi Mungu katika kutuelezea zituko za siku ya Kiyama atuambia yauma yukshafu an saq, siku kutakao kufunguliwa miundi si yake yeye, siku yani ya watu watakao kuwa katika hali ya nini? Ya kibabaiko, hali ya khauf. Yauma yafiru almar'u, mpaka mwisho. Turudi kwenye mada. Al-Imamu Malik katika hizi sifa anena yeye Imam Malik katika ile alal arshi stawa, anena al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was-su'alu anhu bid'a.
Sikizani maneno ya Imam Malik vizuri sana. Alistiwa'u ma'lumun, kuketi kwenye kiti nani asoiwa katika sisi maana yake? Kwa hivyo kila mtu ayua alistiwa'u ma'lumun. Walkaif, ama vipi ameketi Mungu kwenye kiti, majhulun, hatujui. Wasualu, na ukija ukaniuliza kaif, bid'a. Sawa mpaka hapa? Wasualu bid'a. Wewe umeueta uzushi sasa, zibia tu hapo hapo wewe. Wewe nena as-sualu al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun. Usiulize lima, usiulize kaifa. Ukiuliza kaifa umeingia kwenye nini? Kwenye bid'a. Hizi ni afkari. Ashaira, ukizungumza Ashaira nazungumza dhehebu la itikadi inaongozwa na Abul Hasan al-Ash'ari, ambao wengi katika masuni wafuata Shawafi na nani wafuata nani? Ashaira. Ashaira na Imamia, yani Mashia na Mu'tazila, hawa wote wasema sifa hizi ni lazima zifasiriwe na ziawiliwe kwa maana yatakayokubaliana na itikadi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani majazi. Sasa ukasikia ule mjadala ulioko leo, kuna majazi kwenye Qur'ani au hakuna majazi au kuna istiara. Lakini majazi yako leo utasema bwana, mimi nina mkono mrefu yu akikutaka hunitoki. Hatutatukua mita tukakupima mkono wako. Pengine wako ni mfupi kushinda wetu. Yo Kibaki pengine mkono wake ni mfupi kuliko Wakenya wengi, sio? Lakini utasema Kibaki una mkono mrefu, serikali ina mkono mrefu, yani ina satwa, hakusudiwa mkono. Au nene jamaa, una ulimi tamu ule. Umeula? Yani umewahi kukata kipande ukaenda ukauonda ukauona ni ulimi tamu? Kwa sababu tukinena ulimi tukusudia nini? Kwa maana ya lugha lisani nini? Ni kipande cha nyama hiki. Sasa ukatuambia ulimi tamu, sasa utamu vipi? Yani wakusudia maneno, kwa sababu ulimi ni wasila, ni chombo cha kunenea. Kwa hivyo waweza kuyasifu maneno kukisifu chombo chake, na huu mkono ndio chombo cha uwezo, cha kudra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema kwamba ni yadun, tunafasiri ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajhun, ni dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa tafsiri kama hizo ndipo hapa tunapofasiri wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabaki au itabaki dhati ya Mola wako, hakika ya Mola ndio itakakubaki peke yake yeye. Kisha angalia aya yamthibitishia sifa aina mbili, dhul jalali wal ikram, yani man lahu sifatu aljalaliya wa man lahu sifatu alkamaliya, sifatu alikram. Sifatu aljalali ni zile salbia, jalla Allahu an dhalika, Mwenyezi Mungu hafai kusifika na sifa hizo. Hana guu, hana mkono, hana uso, hana mwili, hahitaji, si fakir. Hizo zote ni sifatul jalal. Wal ikram, Mwenyezi Mungu ana uyuzi, Mwenyezi Mungu ana uwezo, Mwenyezi Mungu ana hikma. Hizo tunaziita ni sifatul ikram. Kwa hivyo wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hivyo kwa mujibu wa maneno haya, tafsiri ya aya itakuwa kwamba kila kitu kitatoweka ulimwenguni, atakayekubaki ni Mwenyezi Mungu peke yake, anayesifika kwa sifa njema na anayetakasika na sifa mbovu. Na hii ni katika sifa muhimu za kumwomba Mwenyezi Mungu, Dhul Jalali wal Ikram. Umetanganya sifa zote, mujarrad wa kunena tabarakallahu dhul jalali wal ikram. Dhul jalali umezitia sifa thubuti salbia zote, na dhul wal ikram umetia sifatun kamalia zote. Ni umemwomba Mwenyezi Mungu kwa sifa zake zote. Na ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa ukitizie, katika riwaya anayoipokea Al-Alusi katika Ruhul Ma'an, semekana Mtume Alimsikia mtu karibu yake huomba Mungu, ameinua mikono yake humuomba Mwenyezi Mungu, anena maneno haya. Ule bwana si mtumi, ule bwana ndo aombao dua hii, amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi'u samawati wal ard dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Dua ndefu. Alipoisikia hii dua, ukatizia na watu, bwana mtume aisikia dua ya ule mmoja katika maswahaba aomba, faqala li ashabihi, mtume pale pale akawazungukia maswahaba zake akamwambia, mmeisikia hiyo dua? Wakamwambia tumeisikia. Akawaambia, ataduruna bi ayi ismin daa Allah, wajua ule amuomba Mwenyezi Mungu kwa jina gani? Atumia sifa gani ya kumuombea Mwenyezi Mungu? Faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam, hatujui sisi, ajuao ni Mungu na mtume wake. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa ule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika milki yake, na apa laqad daa Allah, huyu bwana amemuomba Mwenyezi Mungu bismihi al-a'zam, kwa ina lake kubwa, alladhi idha du'iya bihi ajaba, ina ambalo Mwenyezi Mungu lau ataombwa kwalo kupitia ina hilo atajibu tu na ataipokea dua ile. Wa idha suila bihi, na akiombwa kwa jina hilo a'ta, atatoa. Yote yatutilia umuhimu wa sifa ya Dhul Jalali wal Ikram. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ni kwa neema gani na ni kwa zipoa gani mwanadamu na jini nyinyi mwakanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasaluhu man fi samawati wal ardh. Baada ya Mwenyezi Mungu kuzieleza neema zote na kutuetea mauti katikati, sawa sawa, ikiwa mauti pia ni neema yatupeka kwenye neema kubwa, au ikiwa mauti yametajwa kwa sababu ya kututanabahisha tusighurike na hizi neema. Mwenyezi Mungu akwambia hizo neema sasa zote unazoziona ni kubwa, kwake yeye ni matoto sana. Yasaluhu man fi samawati wal ardh, wamuomba Mungu walioko katika ardhi na walioko katika mbingu. Leo wewe kama mwalimu wasomesha, wengine wasomesha vijana 30 kwenye class, au uko darasani kama hapa watu 20, 30, 40 au watu 10 tu, hala waambie wote wakuulize kwa mara moja, uangalie namna utakavyokuanza kuingia kisunzi. Utakuta paka mtu zi amepanic. Taratibuni hala jamaa mmoja mmoja mmoja. Je, sisi huagana wakati tukiwa tunaenda kumuomba Mungu? Je, huambiwa wewe ngoja sasa ni wakati wa mtu fulani? Waweza kunambia kwa wakati mmoja, kwa dakika moja, kwa nukta moja, ni wangapi walioko mbinguni na ardhini humuomba Mungu? Na ni neema ngapi Mwenyezi Mungu hutoa kwa wakati huo huo? Na ni uwezo gani alionao wa kugawanya vitu kama hizi? Ndio Mwenyezi Mungu akwambia ungaziona neema hizo ni nyingi, angalia na wapo wao na angalia na kwa wakati mmoja. Na ndipo hapa mufasirina watuambia neno la yaum linalozungumzwa hapo si kwa maana ya siku hiyo, kula yaumin huwa fi sha'n. Yaum imetumika hapo ni kwa maana ya wakati na an, fi kulli an, fi kulli waqtin, fi kulli lahdha, kila wakati Mwenyezi Mungu huwa fi sha'n, uko katika kupeana, uko katika kugawanya. Kama tutawasomea hadithi, wengine hungia, wengine hutoka. Hiyo sasa huzaliwa watu wangapi? Hiyo sasa hufa watu wangapi? Kwa hesabu ya ulimwengu mzima, zifao kwa dakika hii moja ni zingapi? Anda kutoka wanyama mpaka binadamu na walioko mbinguni hatuwajui sisi ziumbe wengine. Katika lahdha moja wangapi wanavokufa, na katika lahdha hiyo hiyo wangapi waingia?
Na kufisha na kuhuisha na kuweta na kutoa, zote ni kazi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo utakuja kuifahamu ile yuhyi wa yumitu wa yumitu wa yuhyi. Pale unapoikariri yuhyi katika dua uluhda, yuhyi wa yumitu wa yumitu wa yuhyi wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yoyo yasaluhu, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kwa waelewao balagha, angalia na Mwenyezi Mungu atumia fi'lu mudhari', yasaluhu. Fi'lu mudhari tuambiwa katika balagha inaonesha istimrarun wa tikrar, yani ni jambo laendelea kila siku tangu uumbe ulimwengu mpaka utakapokumalizika. Application, tukizia mkuu application, maombi yanayopekwa kwa Mungu sijui huenda ngapi kwa kila dakika moja, na zote Mwenyezi Mungu huziitika na kutoa na kupeana. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila wakati uko katika kupeana neema na katika kupeana huduma. Hii ni neema kubwa. Leo wewe waweza kuwa daktari tu wamtaka, lakini sasa yao hako wamtaka, lakini uko theater na mgonjwa mwingine, sharti ufanye nini? Usubiri. Mekufaa. Iangalieni hikma hii, aya ni mzito sana. Mwenyezi Mungu akuonesha baada ya kuwa na neema na uyuzi na namna anavotoana. Rudi ule, kuna jumla imenitoka pengine wale waliohifadhi na yuzi tulitoka Ramadhani kwenye dua wa Abil Hamza Thabali, iko jumla hii. Imam Zainul Abidin asema la haimpingi yeye sualun an sual, madhumuni kama hii. Yani Mwenyezi Mungu sio wakati ya kusikiza wewe akupa wewe kwamba itampaja mwambie mwingine fanya nini, ngoja. Ha. Nyote mwahudimikiwa, nyote mwasikizwa na nyote mwapoa kwa wakati mmoja. Subhanaka Allahumma. Vipi kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata niwasomee baadhi ya hadithi zinazofasiri aya hizi. Tuanze na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, babu madinati Rasulillah. Alikuwa katika khutba zake, moja katika khutba zake katika Nahjul Balagha anena alhamdulillahi alladhi la yamut, shukrani za Mwenyezi Mungu asokufa, wala tanqadhi ajaibu, wala ajabu zake hazimaliziki. Kwa nini zisimalizike? Bi anna kulla yaumin huwa fi sha'n, kila saa na kila wakati uko katika kufanya. Min ihdathin badi'in lam yakun, kila wakati azusha pia ambalo halikuweko. Sampuli ya tafsiri ya Imam Ali anavyofasiri hii aya. Twende kwa mwalimu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anena min sha'nihi, katika kuifasiri hiyo kula yaumin huwa fi sha'n. Akaulizwa ma maana hadhihi alaya, akanena min sha'nihi an yaghfira dhanban wa yufarrija karban wa yarfa'a qauman wa yadha'a akharin. Huku usamehe madhambi, huku uondosha watu dhiki, huku upandisha watu, huku teremsha watu. Kupandisha watu na kuteremsha, huku huwapa watu mamlaka, huku huwapokonya watu mamlaka, huku ufanya uchaguzi ule umetolewa, huku ufanya uchaguzi ule mingia. Yu'izzu wa yudhil wa yudhillu wa yu'izz. Hii ndio maana ya hii aya ambayo Mwenyezi Mungu atueleza. Twende kwa Abu Dharr. Wakati umenisonga, lakini kisa cha Abu Dharr nataraji mwakiua. Abu Dharr wakati wa khilafa ya tatu, khilafa ya Uthman bin Affan, hali ilivyokuwa ikienda haikumridhisha. Akaanza thaura yake julikanao muhimu, thaura ya Abu Dharr. Akaanza kupiga mayowe na kuzungumza, akizunguka na aya ya maarufu akisoma walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, sababu gap ilikuwa kubwa kama leo tunavyoishi kwenye ulimwengu. Kuja mujtama wa Kiislamu kwa kuna mamilioni ya kupita kiasi, kuna na mafakiri kupita kiasi. Mambo yale ya Abu Dharr hayakumridhisha. Ndio akasema wengine wameweka store zino za dhahabu na mapande ya dhahabu, wengine hufa kwa ndaa.
Leo wasikia mtu duniani, sitaki kutoka kwenye mada, yani anasoma shirika la Mitsubishi sijui, yani katika jazira limpata hasara dola milioni 400, hasara yake kwa haya masala ya uzorotaji wa kiuchumi. Na shirika hufanya kazi na kampuni hufanya kazi, yani kama yuko amepotelewa na shilingi 10, yani kwamba yo ulikuwa mmetoka shilingi 10 yangu imenipotea. Wenyewe kuzungumza nayo, yani 400 million si Kenya man, si shilingi Sheikh, tuzungumza dola. Na kampuni hutembea hata jasho haliwatoki. Sheikh, senti hizi uzipata vipi hawa watu? Kisha leo utakwenda kukuta watu fukua mizizi hula, ati wanandaa watu. Hii ndio gap alikuja kuidirika Abu Dharr. Akatolewa Madina, akapekwa Sham kwa Muawiya. Muawiya ndio alikuwa luwali wa Sham. Abu Dharr maanake kule aliogopa, walimuogopa asije akafaulu ile thaura yake. Akaenda Sham, akaenda akayadirika kwa Muawiya makubwa kuliko aliyoyaona huko. Kule pia akaanza fujo. Muawiya akaandika barua huku kwamba huyu huku ni hatari, ataita mapinduzi zaidi kuliko huku. Kwa hivyo ikabidi aregeshwe Abu Dharr. Almuhim, matokeo ya mwisho serikali ikaamua kumtupa, yani yeo huitwa nafi kama mstalahi ya kisiasa. Nasikia kama pale wakati hapo Balala alipofanya fujo, Kenya ilimfanya nini? Kama kukanusha mwana kwamba huyu si wetu tena, ufanywa nafi, tolewa kwenye mji. Na Abu Dharr akatolewa akaenda akatupwa mahala huitwa nini? Rabdha, majangwani. Na hii ndio ile hadithi ya Mtume alionena, kun Aba Dharr yati wahidan wa yamutu wahidan wa yuhsharu wahidan, kwamba Abu Dharr yuaja peke yake na atakufa peke yake na atafufuliwa peke yake Abu Dharr. Na kweli alikwenda akafa peke yake kwenye Iraq. Wakati atoka, ashaamrishwa kutoka, watu waliotoka kumuscort Imam Ali, Imam Hassan na Imam Hussein na Ammar bin Yasir na baadhi ya masahaba. Kuna maneno hapa yana alaka na hii aya, ndio nimetaja hichi kiswa katika kufasiri. Katika maneno yaliyozungumzwa hapa, Imam Hassan au Imam Hussein alimwambia ya amma, walikimuita ammi wao. Hassan na Hussein walikimuita Abu Dharr ammi, si ami yao, lakini ile alaka ya Abu Dharr na Imam Ali walivyokuwa. Ya amma, inna Allah ta'ala qadirun ala an yughayyira ma qad tara, yani usifishike moyo, usifundike moyo, Mwenyezi Mungu aweza kuleta mabadiliko. Hayo unayoyaona leo mabaya na nini, yaweza kwa siku yatabadilika, yatakuwa mazuri. Allahu kullu yawmin fi sha'n wa qad ma'na'aka haula'i alqaumu dunyahum wa mana'tahum dinak. Tatizo lako wewe na hawa walokutoa leo ni moja tu, wao wamekukataza ulimwengu wao na wewe umewakataza dini yako. Yani ni kitu rahisi tu, wewe utaona ulimwengu huu wote utabadilika, utakuwa si mbaya tena, lakini ukubali kuingia katika dunia yao. Ima wao wakupe dunia yao uwe ni mmoja katika wao, au wewe uwape dini yako. Sasa tatizo nyinyi mwatembea kwenye mielekeo tofauti, wao wataka dunia, wewe wataka nini? Wataka dini. Sasa ikiwa umeamua msimamo ni huo, fas'alillaha sabra wan nasr, omba Mwenyezi Mungu subra na ushindi na mabadiliko yako. Huyo ni Imam Hassan na Imam Hussein wamwambia. Twende tena kwa Imam Hussein. Wakati umenisonga, lakini nataka nikimalize hichi kipande. Imam Hussein alipokuwa katika barabara atoka Maka enda zake Karbala, kisa maarufu ni mwajua alipambana na nani? Farazdaq, mmoja katika washairi wakubwa wa Ahli albayt, ambao kasida zake leo zapigwa sana, hadha ibn Fatima in kunta jahilahu, Farazdaq ule. Imam Hussein akamuuliza Farazdaq an khabari nnas, kwamba watu vipi huko? Farazdaq akamjibu akamwambia, sa'al al-khabira sa'alta, umeuliza astahikio kuulizwa, yani umemuuliza mtu awaiwao watu waendeleao, yani watu wa Iraq. Qulubu nnasi ma'ak Wasuyufuhum ma Bani Umayya, nyoyo ziko pamoja na wewe, lakini panga zao ziko pamoja na Bani Umayya. Angalia Abu Dharri alivyonadika, Farazdaq alivyoifahamu kullu yaumin huwa fi sha'an, amwambia hali hii ndivyo nilivyoiwata mimi Iraq, lakini walqada'u yanzil, bado Mungu atekeleza mambo yake minas sama, wallahu yafalu ma yasha. Sijui kwaweza kutokea mabadiliko kwa sababu kula yaumin huwa fi sha'an, nilivyoiwata hali mimi sampuli hii, lakini kutoka nitoke, mazala alqada'u yanzil, hukumu za Mwenyezi Mungu zaendelea na mambo yaendelea. Imam Hussein akamwambia sadaqta, sadaqta, umenena kweli, umenena kweli Farazdaq. Lillahi al-amru yaf'alu ma yasha wa kullu yawmin rabbuna fi sha'n. Mwambia umenena kweli, mambo yote yako katika uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kila siku uko katika kutenda. Kwa hivyo zingine hupanda, zingine hushuka. Haya ni baadhi au hizi ni baadhi ya riwayat ambazo nimependa kuwakusanyia katika masala kama haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.